Kitanzini oye! Niliona nichukue matofali haya kidogo ili nimpite kidogo. Mwenyekiti wa kata alikuwa ananikumbusha, mwenyekiti, waambie watu wa Kitanzini Miomboni, waambie wafanyabiashara wa Kitanzini Miomboni, waambie wafanyabiashara wa magari mabovu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee cha kuwatetea. Mwenyekiti akaniambia niwakumbushe, wakati mmepata matatizo hapa ya kuvunjiwa na vitu vyenu kuondolewa, ni Chama cha Mapinduzi pekee kilichoshika nguvu zote na kuhakikisha mnarudishiwa utaratibu wa kufanya biashara eneo hili. Eneo hili lilikuwa tayari limeshafutwa kwa ajili ya biashara. Ni Chama cha Mapinduzi kilichofanya juhudi kubwa kuhakikisha mnaendelea kufanya kazi hapa. Niwaombeni wafanyabiashara wa Kitanzini Miomboni wa magari mabovu, muungeni mkono kijana wenu, mtoto wenu Abdi Micharazo, Abdi Mtangi, Abdi Yasini Mtangi awe diwani kwenye kata yenu. Namtambulisha rasmi ndugu yetu Abdi Yasini Mtangi kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Miomboni Kitanzini. Pale.
Ngajiro la Micharazo Micharazo la. Asante sana ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Iringa Mjini, Comrade mzee wetu Saidi Lubea, lakini pia mratibu wetu wa wilaya ndugu yangu Salvatore Ngelela, wajumbe wa kamati ya siasa, mgombea wetu wa ubunge ndugu yangu Fadhili Ngajilo, mwenyekiti wangu wa kata mzee wangu mzee Baweni, katibu wangu wa kata Rizwani, ndugu zangu wagombea kutoka kata tofauti tofauti, wajumbe wa sekretarieti ya kata, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, kazi na utu, kazi na utu. Ndugu mwenyekiti, kwanza mimi nakushukuru sana, lakini kuna kitu kimoja nataka nikiweke sawa ndugu yangu kabla ya kuendelea. Mimi naitwa Abdi Yasini Mtangi. Abdi Yasini Micharazo tunaitumia tena sehemu nyingine, lakini kwa sasa hivi ni Abdi Yasini. Tukienda kupiga kura Yasini. Asante ndugu mwenyekiti, wale wote nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutujalia watu wote tumefika hapa, lakini pia nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru nyinyi kwa kutenga muda wenu kwa kuweza kuja kutusikiliza hapa. Ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, sisi kama wanachama cha Mapinduzi lazima tuendelee kutembea kifua mbele, kwa sababu chama chetu kuna mengi kimefanya chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan tangu mwaka 2020 mpaka leo 2025. Samia oye! CCM oye! Lakini tena lazima tuje mbele hapa kwa ndugu zetu na wananchi kuwaomba ridhaa tena ya kuweza kutawala miaka mingine mitano, huku tukiwa tumebeba ahadi nzuri ambazo tutaenda kuzitekeleza kwa vitendo. CCM oye! Ndugu zangu wana Kitanzini, na muda mchache wa kuzungumza, sababu tunatakiwa tumkaribishe mbunge wetu aweze kuja kuzungumza. Moja, naenda kuzungumza kwamba tunawote tunaelewa kata yetu ya Kitanzini hatuna ofisi ya kata ya serikali za mitaa. Na waombeni tuchague Chama cha Mapinduzi, mnichague Abdi Yasini tena tukapate ofisi ya serikali za mitaa katika kata yetu. Lakini pia ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndugu zangu wananchi, wakati napita kuomba kura katika soko kuu la hapo juu, soko letu la hapo juu, lile soko lina changamoto mbalimbali, soko lile linavuja. Mimi nawaahidi endapo mtaenda kunichagua mimi kuwa diwani wa kata hii, nitahakikisha napambana, tunaenda kulikabati lile soko, lakini ikimpendeza Mwenyezi Mungu kuweka ujenzi mzuri mwingine upya. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi mliokuwepo hapa, mimi mwenyekiti natokea katika kundi hili la vijana. Wote tunaelewa vijana waliokuwepo wengi hapa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nitaenda kuhakikisha napambana fursa zote ambazo zinapatikana kwa vijana waweze kuzipata vijana wangu wa kata ya Kitanzini. Vijana safi, vijana safi. Lakini pia ndugu zangu, Lakini pia ndugu zangu wote tunaelewa, tuko na akina mama zetu hapa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Hilo mimi kama mkinichagua kuwa diwani wa kata hii, nitaenda kuhakikisha napambana waweze kupata mikopo ili waweze kukuza mitaji yao, lakini pia ili waweze kuendeleza na kukuza uchumi katika kata yetu. CCM oye! CCM oye! Lakini pia ndugu zangu, tunaelewa katika kata yetu tuna mitaa minne ambayo haina barabara. Ndugu zangu kaka Maazi ameshaanza kuweka barabara ya rami katika mtaa mmoja wa madrasa, tumebakiza mitaa minne. Niwaahidi wana Kitanzini, kama mtaenda kunichagua mimi, nitahakikisha napambana tuweze kupata rami katika kata zetu, sababu Kitanzini ni kata ya mjini. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu wana Kitanzini, mimi ni kijana wenu, mimi ni mtoto wenu, naombeni wekeni imani kwangu, niende nikawachapie kazi ili kesho na kesho kutwa muweze kujua kweli mlichagua jembe. Baada ya kumzungumza hayo mwenyekiti, nichukue fursa hii lakini pia kuweza kuwashukuru BAKWATA sababu wanatujengea eneo kubwa kabisa la kibiashara pale ndani ya kata yetu. Watu na wafanyabiashara wa kata hii wataenda kupata fursa pale. Lakini ndugu zangu wana Kitanzini, wote tulikuwa mashahidi mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyokuja katika mkoa wetu wa Iringa, aliahidi itaenda kujenga Machinga Complex katika mkoa wetu wa Iringa. Kwa kuwa Kitanzini ndo kata ya mjini, mkinichagua mimi kuwa diwani wenu, nitaenda kuhakikisha napambana katika lile eneo la stendi pale panaitwa Tembo Bar, nitaenda kuhakikisha Machinga Complex hiyo inaenda kujengwa katika pale. CCM oye! Abi safi! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii kuweza kuwaomba kula muweze kuchagua Chama cha Mapinduzi, mumchague mama yetu Samia Suluhu Hassan, mumchague Fadhili Ngajilo, lakini pia mnichague mimi Abdi Yasin Mtangi. Asanteni sana.
Niona wananiita bwana mdogo, hawajui ninachofanya.
CCM oye!
Kitanzini safi. Mimi naitwa Ibrahim Ali Mwangwada. Mimi ni mgombea pia wa udiwani kwenye kata ya Mshindo, na mimi nashukuru sana kwa kunipa hadhi na heshima, ndugu mwenyekiti, ya kuwazungumzia wenzangu. Ndugu mwenyekiti, mimi ni kuondoe mashaka kabisa kabisa juu ya ndugu yangu Abdi Yasini ama Micharazo, na niwakumbushe wana Kitanzini, hapa kumekuwa na baadhi ya maneno madogo madogo, na niseme mwenyekiti, maneno hayo yana hofu, ni maneno ya hofu. Baadhi ya watu wanasema Abdi Yasini huenda bado kijana mdogo sana, kwa hiyo uwezo wa kuendesha kata hii ya Kitanzini huenda utakuwa mgumu. Labda Yasini bado uwezo wake hajatulia, bado ana ujana mwingi, kwa hiyo kuendesha kata hii huenda itakuwa ngumu. Ndugu zangu wana Kitanzini, niwaambie jambo hilo, msiwe na hofu nalo, lakini msiwe na hofu nalo kwa kuwakumbusheni, mimi na mwenzangu Mahadhi tulipoingia kama madiwani kwenye kata hii tulikuwa na umri unaofanana na Abdi Yasini. Hatukuwa watu wazima, tulikuwa wadogo wenye umri unaofanana na umri wa Abdi Yasini. Sasa hivi Abdi yuko hapa ana umri wa miaka 31, ana familia, ana watoto 31, ana watoto, ni mtu ambaye anajitambua. Sisi tuliingia na umri huo wa miaka hiyo 30 mpaka 31 na tuliweza kumudu kuisimamia halmashauri. Ndugu zangu, niwakumbushe, Mahadhi huyu ndugu yangu Hepautwa na mimi tuliingia pamoja kwenye halmashauri tukiwa na umri huo, na tumeyafanya mambo ambayo nyinyi ndugu zangu leo hii mnayaona kwenye kata zetu hizi za Miomboni, Kitanzini, za Mshindo, zikiwa na vijana wenye umri huu ambao unafanana na Abdi Yasini. Ndugu zangu, msiwe na hofu juu kabisa juu ya swala ambalo linahusu umri, kwa sababu umri ni namba tu. Tunachokwenda kuangalia ni uwezo wa upambanuzi wa mambo, na katika kipindi kifupi ambacho sisi tumekuwa tukizungumza pamoja na Abdi Yasini, ni kijana mwenye kuweza kutulia, ni kijana mwenye kuweza kupambanua mambo, na ninaamini kabisa atavivaa viatu vizuri vya ndugu yake Mahadhi, na tutashirikiana kuhakikisha tunamnyoosha pale ambapo huenda patakuwa panaenda vibaya, na tutafanya kama yale ambayo leo hii tumefanya mimi na mwenzangu Mahadhi kwenye kata hii. Kitanzini hoye! Kitanzini safi! Kitanzini safi! Ndugu zangu, mimi niliingia na umri huo wa miaka 31 pale kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa. Nikapiga kipindi cha miaka 5. Hamasa oye! Hamasa safi! Nikapiga miaka 5, ndugu mwenyekiti, umri wangu ukaongezeka kidogo, maarifa yaliendelea kuongezeka nikiwa na umri huo huo mdogo. Lakini pamoja na kwamba niliongezeka kidogo tu kuwa na miaka 36, kwa sababu ya wale ambao niliyawakuta viongozi wetu mbalimbali waliopo, akiwemo mwenyekiti wetu wa wilaya, wakiwepo viongozi wetu mbalimbali, waliendelea kutujengea uwezo na hatimaye hadi wenzangu, bila kujali kwamba mimi ni mmoja kati ya madiwani wadogo zaidi kwenye baraza, walinipeleka mbele yao na wakanipa nafasi hii ya mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa bila ya kujali umri. Kwa hiyo mimi niwahakikishieni ndugu zangu, sasa kwa wakati huu hatupaswi tu kuangalia umri, tunapaswa kuangalia uwezo wa akili, na mimi naamini ndugu yangu Abdi Yasini ana uwezo mkubwa. Na ndugu yangu mwenyekiti, mimi nimekuwa nikizungumza mara kwa mara na Mheshimiwa Mahadhi. Ameahidi Mheshimiwa Mahadhi kwamba atashirikiana na ndugu yake Abdi Yasini bega kwa bega kuhakikisha wanaleta maendeleo kwenye kata hii. Mahadhi amekubali kwamba ule ulikuwa uchaguzi, yaliyotokea kwenye kura za maoni yalipita, na yeye anasema atashirikiana na mdogo wake, atamuonyesha njia, atamueleza juu ya miradi ambayo alikuwa anaisimamia, na mimi na hakika kwa ushirikiano na mwenzie pamoja na sisi ambaye tutafanya naye kazi pale halmashauri, Abdi Yasini anaenda kufanya makubwa zaidi kwenye kata hii ya Kitanzini Miomboni. Abdi Yasini oye! Abdi Yasini oye! Ndugu zangu, mnajua hapa kuna miradi ambayo tulikuwa tumeianzisha. Kwa mfano hapo nyuma kuna barabara, tutamueleza Abdi Yasini apite wapi, atokee wapi, ili na barabara nyinginezo zilizobaki ziweze kumaliziwa. Tulikuwa na swala la mradi wa Tembo Bar pale wa Machinga Complex. Mimi pamoja na Mahadhi tutakaa na ndugu yetu Abdi Yasini na tutamueleza tunaanzia wapi tunaenda wapi ili miradi ile iweze kumaliziwa. Na sisi niendelee kusema kama madiwani wa kata hizi mbili tumeendelea kuwa pacha, na mimi nitaendelea kumshika mkono mdogo wangu Abdi Yasini, na niwahakikishie tutafanya mambo kama ambavyo tulikuwa tunafanya katika misimu iliyopita. Iringa oye! Iringa safi!